Sasa niwaombe viongozi wa mila chini ya Ligwanani Mkuu watizame namna ambavyo itawekwa mfumo utakaotoa sauti ya mwanamke isikike na ichangie katika maendeleo tunayoendana nayo katika kipindi hiki cha mabadiliko.
Rai hiyo imetolewa na mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka wakati wa tukio la kimila la kumsimika rasmi mwenyekiti wa viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai Tanzania, ambapo amesisitiza kuwa kwa hali ya sasa ni muhimu kuwa na wanawake katika safu ya uongozi ndani ya jamii hiyo ya Kimasai.
Mfumo wa sasa unatoa nafasi ya 50 kwa 50 kati ya wanawake na wanaume. Ndiko tunakoelekea. Hasiwezi kuwa na kundi moja la watu la jinsia moja likawa peke yake lina mamlaka na jinsia nyingine ikawekwa pembeni.
Joseph Moleli ndiye mwenyekiti mpya wa Malaigwanani wote Tanzania, naye akawa na ujumbe huu kuhusu elimu katika jamii hiyo.
Lakini tumezingatia kwa sasa kwamba watoto wetu wote wa kike na wa kiume lazima wasome katika level inayofanana. Na mimi mwenyewe ni mfano, labda wako waliofika nyumbani kwangu na wako hapa watoto wangu, wako ambayo wamemaliza hata kidato cha 4 wanaendelea kidato cha 6, na ni watoto wa kike hawajaolewa. Na sisi kama Malaigwanani tumeweka sheria ya kimila ya Maasai kwamba sasa mtoto wa kike ataolewa endapo amefikisha umri wa miaka 20. Lengo lote hilo ni kwa ajili ya kuwabana wale wazee wanaooza watoto ili watoto wa kike wasome.
Unajua tuna viongozi wa kike katika masuala ya kimila, lakini ilikuwa hatuchangamani katika kutoa mawazo. Sasa limekuja wazo kwamba tufikirie namna mpya ya kuchagua viongozi wa wanawake ambao watashiriki kwenye mikutano, watoe mada na wawasilishe pia maoni yao katika uongozi wa mila. Kwa hiyo ni jambo jema na tunafurahia, na sisi wenyewe tupo tayari katika kushiriki katika hizo nafasi ambazo tunajua ni muhimu na maoni yetu ni muhimu hata katika masuala ya mila.
Kutoka wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.